Nahodha wa kikosi cha Yanga ameupongeza uongozi kwa harakati ambazo wanaendelea kuweza kuzifanya ama mambo ambayo wanaendelea kuweza kuyafanya kuelekea kwenye usajili na baadhi ya watu mbalimbali ambao pia wamekuwa wakitajwa. Nahodha msaidizi wa kikosi hicho Juma Abdul Mnyamani ameupongeza uongozi wa klabu hiyo, huku kukiwepo na taarifa kuhusiana na beki hatari kutoka katika kikosi ama mashine kutoka kwenye kikosi cha Nkana Football ambaye anatajwa kuweza kutua katika kikosi cha Jangwani, na taarifa zilizopo ni kwamba taratibu zinaendelea kufanyika ili kuweza kumshawishi nyota huyo kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria. Nazungumzia Young Africans. Iko vipi? Yote hayo nitakufahamisha kwa ukaribu zaidi. Jiunge na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na heshima kubwa kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, maanake umesubscribe na taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia. Wakati mwenzako mwingine ukisikia anajiuliza wapi pa kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, basi mwambie kwamba ndugu yangu ni Voice Kitaa TV peke yake pa kufahamu taarifa nyingi za kimichezo ambazo zimekuwa zikiendelea kuweza kuchukua nafasi kwa ukubwa zaidi. Tuanzie Nkana au tuanzie Jangwani? Wacha tuanzie pale Jangwani halafu tutaelekea Nkana. Bosi ambaye naweza kusema kwamba wanawasimamia Yanga kwa hivi sasa ama wamekuwa na mchango mkubwa katika kikosi cha Yanga, azungumzia GSM, wamekuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo inakuwa katika kiwango kizuri, kwa maana kuanzia upande wa wachezaji, lakini pia mambo mengine ambayo yanahusisha klabu hiyo kwa ujumla. GSM ndio ambao wamehusika kwa asilimia kubwa, niseme 80 kama sio 95 kwenye usajili wa dirisha dogo ambalo waliweza kufanikisha kuweza kuwaleta baadhi ya nyota ambao tunaona katika kikosi cha Yanga kwa hivi sasa. Taarifa nilizonazo kupitia hapo Voice Kitaa TV zimenifikia ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Yanga uko mbioni kuweza kuinasa saini ya beki ambaye anaichezea klabu ya Nkana Football na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuinasa saini ya beki huyo anayekipiga ndani ya klabu hiyo, ambaye anasema kuwa amezungumza na mabosi wa Yanga juu ya kusaini dili la kuweza kujiunga na klabu hiyo, hivyo atakuwa na kazi ya kuweza kupambana na baadhi ya nyota wengine ambao wanapatikana kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mwenyewe anasema kwamba kwa nafasi ambayo anacheza nyota huyo anayetajwa kuwa ni miongoni mwa mabeki mahiri zaidi ndani ya ligi kuu ya nchini Zambia, iwapo akitua katika kikosi cha Yanga akubali kuweza kuonyesha ushindani wa kweli ili kuweza kupata namba ama nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Na kwa sasa kama ambavyo tunafahamu kipenzi cha wengi ama tumekuwa tukiona nafasi ya beki wa kati akicheza Saidi Juma Makapu, kipenzi cha Luki Emel, yani mchezaji ambaye Luki Emel baada ya yeye kuja ameweza kuvutiwa naye na uwezo ambao ameweza kuweza kuonyesha umeweza kumfanya Luki Emel kuweza kumwamini zaidi Saidi Juma Makapu kuweza kucheza katika eneo la beki wakati. Musa Mohamed kutoka katika kikosi cha Nkana ya pale nchini Zambia anatajwa kuja kuweza kugombea pia nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga, huku nyota wengine ambao pia tunafahamu wapo katika kikosi hicho katika nafasi hiyo ni pamoja na Andrew Vincent maarufu kama Dante, lakini pia wakati huo huo yuko Lamine Moro pamoja na mkongwe Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye amedumu zaidi katika kikosi cha Yanga kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ujio wa Musa Mohamed, na nafikiri Musa Mohamed ni moja ya majina ambayo yametajwa zaidi katika kipindi hiki, amekuwa akihusishwa zaidi na huenda kwa asilimia kubwa nyota huyu au beki huyu akajiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga katika dirisha kubwa la usajili kwa namna ambavyo amekuwa akizungumziwa na namna ambavyo amekuwa akitajwa. Lakini wakati huo huo kuna ushindani wa namba, hivyo kama Yanga wataamua kuweza kumsajili maanake ni kwamba unaweza kuongeza mchezaji mwingine ambaye Anakuja kuweza kuleta ushindani kwa baadhi ya nyota wengine ambao wapo katika kikosi hicho cha Yanga. Wakati hayo yote yakiendelea, nahodha msaidizi wa klabu hiyo amzungumzia Juma Abdul ameupongeza uongozi wa klabu hiyo katika harakati zake za kutaka kuweza kuwasajili wachezaji mbalimbali wakiwemo wachezaji wazawa pia ambao wamekuwa wakitajwa zaidi ni pamoja na Retians Lusajo ambaye ni mshambuliaji anayekipiga katika klabu ya Namungo na beki wa kushoto wa Polisi Tanzania Yasini Mohamed ambaye pia Yasini ni moja ya mabeki ambaye pia amekuwa akitajwa na amekuwa akipendekezwa. Hata baadhi ya wadau wa soka wamekuwa wakimtaja na kusema kwamba Yanga kama watafanikiwa kuweza kuinasa saini ya beki huyo, basi huenda wakatibu ugonjwa ambao unaonekana kidogo kwa upande wa kushoto kuna changamoto hasa baada ya Adeyun Saleh ambaye alisajiliwa bado hajaonyesha kile ambacho watu wengi walitarajia kwamba angeweza kuweza kukionyesha. Na Yanga imekuwa ikielezwa kuwa inamfukuzia saini ya nyota katika njia ya kuweza kuboresha zaidi kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao, kwa maana nyota hao ambao wanatajwa kuweza kutua katika kikosi cha Yanga. Juma Abdul ameweka wazi kuwa mpaka sasa ana uhakika nyota hao watatua kwenye kikosi cha Yanga na kufanya nao kazi msimu ujao, na kuongeza kuwa wachezaji hao wamekuwa na mwenendo mzuri kila kukicha, hivyo anaamini wataongeza nguvu kubwa katika kikosi hicho cha Yanga. Wacha nimnukuu hapa Juma Abdul Mnyamani anasema kuwa tangu nianze kusikia tetesi za uongozi kutaka kumsajili Lusajo na Yasin, nimekuwa nikiunga mkono kwa asilimia zote, kwani ni wachezaji hivyo. Anasema kwamba ni wachezaji wazuri. Lusajo tulishawahi kuwa naye Yanga, hivyo anaifahamu vizuri changamoto yake. Anasema kuwa ila hata hivyo utaona Yanga ilimwacha si kwa ubaya, isipokuwa kocha wa kipindi hicho alikuwa na washambuliaji wengi zaidi. Yasini yeye alianza kumkubali tangu alipokuwa katika kikosi cha Ndanda Football Club, hivyo anasema kwamba na ujua uwezo wake, labda tu itokea asajiliwe na ashindwe kuwa sehemu ya chaguo la kocha, ila kama kocha atampatia nafasi, nina imani na uwezo wake, alizungumza Juma Abdul Mnyamani, beki wa kikosi cha Yanga, lakini pia ni nahodha msaidizi kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakitajwa, na anasema kwamba endapo uongozi watafanikiwa kuweza kusajili wachezaji hao, yeye anaamini na amemtaja Yasin pamoja na Retians Lusajo. Anasema kwamba ni wachezaji ambao anawafahamu, lakini pia anafahamu juu ya uwezo wao pamoja na kiwango walichonacho wachezaji hao. Kwa hiyo kama watasajiliwa, ana imani na watakuwa wachezaji ambao watakuwa sahihi, lakini pia endapo kocha ataweza kuwapa nafasi ya kuweza kuwatumia katika michezo tofauti tofauti, kwa sababu mchezaji anaweza akawa kweli ni mzuri, lakini akasajiliwa halafu kocha akaona kwamba pengine kumtumia ama mtu ambaye yuko kwenye nafasi hiyo anakuwa bora zaidi. Kwa hiyo kocha unakuta mara nyingi anamwanzisha huyo nyota mwingine, halafu mwingine anaendelea kusalia kukalia benchi, na baadaye tunakuja kuona kwamba mchezaji anauzwa na nini na vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa pia vikitokea. Lakini hii nafikiri pia ni kusajili kwa kutokuzingatia yale ambayo wao wanayaona kwamba ili mchezaji tuweze kumsajili tunatakiwa kuweza kuangalia kitu gani, lakini pia je, tuna uhitaji wa mchezaji wa aina hiyo? Kama hatuna uhitaji naye basi hakuna haja ya kuweza kumsajili, lakini kama kuna uhitaji wa nyota huyo, manake ni kwamba akisajiliwa ataweza kupata nafasi pengine kwa kupokezana na ambaye atakuwepo, kwa sababu ya kiwango ambacho atakuwa nacho, pengine vitakuwa vile viwango ambavyo vinalingana. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu pia ambavyo vimekuwa vikipelekea nyota wengi wanaposajiliwa kushindwa kutamba baada ya usajili wao kuweza kukamilika. Hiyo inatokana na kwamba unaweza ukakuta mchezaji amesajiliwa lakini hakuwa kwenye mipango ya kocha ama hakuwa pendekezo la kocha na wala hakukuwa na uhitaji wa aina ya mchezaji huyo. Lakini pale timu inaposajili na kuona kwamba kuna uhitaji wa nyota fulani, tunaona Jinsi gani ambavyo wamekuwa wakifanya vitu vizuri na vitu vikubwa kwenye michezo mbalimbali. Na Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo kwa msimu huu inatajwa kwamba imesajili wachezaji wengi zaidi, sio chini ya wachezaji 20 kwenye madirisha yote mawili, kwa maana ya dirisha kubwa pamoja na dirisha dogo. Kwa hiyo ni nyota wengi ambao waliweza kusajiliwa, lakini pia bado wanatamani kuweza kuendelea kuboresha kikosi chao kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao, na wanasema kwamba wanataka kuweza kuiona Yanga ambayo itakuwa na utofauti mkubwa kwa msimu ujao na kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu msimu huu tayari ni kama umeshakwisha kuwaponyoka, ikiwemo kuhusiana na mbio za ubingwa ambazo inaonekana wazi kabisa hawatazifikia, na Simba anaonekana wazi kuutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, licha ya kwamba ligi kuu hivi sasa bado imesimama na wakati wowote nafikiri mambo yatakaa vizuri na ligi itaendelea kama kawaida. Kwa hiyo Yanga wana imani kwamba msimu ujao kwa usajili watakaofanya unaweza ukawa na msaada au utakuwa na maana kubwa kwa ajili ya kutengeneza kikosi bora na kuweza kutoa ubingwa msimu ujao. Karibu sana kuweza kuacha maoni yako hapa, alafu mimi nitayapitia. Ni muhimu sana kuweza kuniandikia, lakini wakati unaandika nikukumbushe, kama bado hujajiunga kwa kusubscribe uweze kufanya hivyo, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema.